Nitoe pole kwa boma ya Sedoyeka, lakini pia nitoe pole kwa boma ya dada yetu Dr. Shogo. Dr. Shogo nilimfahamu mimi kama rafiki yangu, kama rafiki yangu kabisa. Wakati tuna harakati za kugombea ubunge wa East Africa, alikuja nyumbani kwangu Dodoma, akaniomba baraka zangu, lakini sio hivyo tu, tukafahamiana, akasema mimi kambi yangu ya kampeni itakuwa hapa nyumbani kwako. Kwa hiyo kwa kweli tumeshiriki kila kitu, na kila akija Dodoma ananisalimia kwa heshima sana. Lakini sio hivyo tu, nimekuja pia kwa sababu ya heshima kubwa ya ndugu yetu Profesa Sedoyeka. So Sedoyeka ni mtu amesoma vizuri, lakini anatambua kutumia elimu yake kusaidia watu. Ametambua elimu yake kwa sababu yeye Profesa Sedoyeka ndo ali introduce degree ya jeshini ya military science pale TMA Monduli. Kwa mimi namuona pale akiwa analeta degree ya military science Monduli. Kwa hiyo tukaheshimiana, tukapendana. Kwa hiyo namheshimu sana Dr. Sedoyeka, Profesa Sedoyeka, na nazidi kumpa pole. Tumekuja kupeana joto kwa sababu hiyo. Ndio.
Kwa namna ambavyo ameweza kuhudumu kwenye nafasi yake kama mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mpaka umauti umemkuta, pengine katika utendaji wake wa kazi alikuwa ni mtu wa aina gani kwa uchache?
Dr. Shogo, mimi niseme ya kibinadamu, alikuwa mtu mnyenyekevu sana. Very humble person, very humble person. Yaani yeye hoja zake zinapita sio kwa ajili ya kelele, kwa ajili ya anavyoishi na watu. She was a very, Mungu alimbariki, alikuwa na ukarimu na unyenyekevu mkubwa sana. Mimi naamini unyenyekevu wake ule kwenye siasa, wengine wanataka kujifunza, tujifunze unyenyekevu wa Dr. Shogo. Alikuwa mnyenyekevu, hoja zake zote zinapita kwa ajili ya unyenyekevu wake kabisa. Ndio.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru, asante sana.